Mtazamaji wangu, Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki sana. Nimerudi baada tu ya kupata ushuhuda, nataka niweze kupokea simu mbili tatu, alafu niweze kuwatabiria watu hapa hewani, niweze kuomba na wewe ambaye ni mgonjwa akapokea uponyaji. Naongea na nani hapa kutokea wapi? Naongea na nani hapa kutoka wapi?
Bwana vipi?
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Dennis kutoka Arusha.
Dennis kutoka Arusha.
Ndio, ndio.
Dennis, habari za Arusha?
Unaongea na Dennis kutoka Arusha. Nabii mimi juu niko na shida,
Uko na shida?
niko na shida mingi mingi mno. Mimi ni Dennis, ni raia wa Kenya, Nairobi,
Wewe ni raia wa wapi?
wa Kenya Nairobi.
Narok. Wewe ni raia wa Kenya?
Ndio, mimi ni raia wa Kenya, kutoka mji wa Nairobi.
Eh?
Kuja hapa kijijini kutafuta hii maisha. Na si sahii naona hata mambo yangu si poa. Nilikuwa naomba unisaidie nabii, maana niko na hali tete mno.
Mambo yako sio poa bwana Dennis.
Ndio, mambo yangu hata si poa.
Namba moja, Mungu atakufanyia urejesho
Ndio,
na Mungu atakusaidia. Ninakuombea Mungu akufanyie urejesho na Mungu akusaidie, kwa sababu namuona mtu ambaye una roho ya kupoteza.
ndio,
Sasa hivi una roho ya ugumu, lakini Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, naona roho ya kupoteza, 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 kupoteza. Maana Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, mtu ambaye naongea naye ndani ya miaka 10 iliyopita,
ndio,
ndani ya miaka 10 iliyopita
ndio.
ulikuwa ni mtu ambaye una uwezo, lakini hali imekuja kupotea tu. Sasa hivi ni kama mwaka wa tatu, kwa sababu ninakuona umewahi kufanya biashara ya madini au umewahi kuchimba madini?
Yaani hiyo ndo kitu juu nilikuwaga nafanya mimi ni mchimba madini na saa hii niko na ripete, na hata hiyo maneno yenye unasema saa hii kwamba hiyo miaka 10 ago hai nilikuwa niko tu na pesa mingi, nilikuwa niko na pesa mingi mno, lakini saa hii ai, nilikuwa niko na pesa mingi mno, lakini saa hii venye hii kuwa yenye napitia, yaani nimefika, hamna kitu yenye niko nayo saa hii, nauza tu machungwa kwa barabara
Eh, ulikuwa na pesa. Okay, sasa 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 hivi pesa zile zote zimepotea.
zote, sina hata kitu moja yenye inaeleweka.
Unajua kwa nini pesa zako zimepotea? Unaweza ukaniruhusu niongee na wewe kidogo?
Hapana, na si ndo maana nilipigaga wewe si ili uweze kusaidia, maana ninaamini juu yako na unaweza niponya hata na hii mambo yenye niko nayo saa hii.
Eh. Aya, unajua kwa nini pesa zako zimepitia? Umesema jina lako nani? Dennis, eh?
Ndio.
Ninamwona mwanamke na huyu mwanamke namuona mwanamke akilia, na huyu mwanamke naona amezungukwa na watoto wanne.
Ah, saa hii.
Hao watoto nao wanalia, na ni watoto wa kike wawili, wa kiume wawili. Na huyu mwanamke namuona nje ya mpaka wa Tanzania, ni kule kule Kenya, na ana something Lucy. Lucy ni nani?
Basi niko na watoto ile kweli, hata na si uongo. Yaani hiyo maneno yenye unaongea iko tu sawa. Yaani niko na watoto ine saa hii kabisa, na nimewazaa utagoo kwa nyanya yao.
Una watu, nisikilize, nisikilize, Lucy ni nani? Kwa sababu huyu mwanamke namuona analia kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya kutelekezwa. Mungu ananiambia wewe umemtelekeza mke wako ulipokuwa na hela, haukumjali mke wako, hukujali watoto, hukuijali familia yako, na hata wandugu zako ulikuwa na wajibu vibaya, ulikuwa ni mtu wa kutumbua. Hii ndio chanzo cha pesa zako kwisha. Unaelewa vizuri nachongea?
Nakuelewa na juu naomba tu unisaidie, maana hiyo maneno ni kweli kabisa. Hiyo maisha ndio ilikuwa maisha yangu kweli.
Ulikuwa usaidii familia.
Ai, hapana tu hata kuacha hiyo watoto wenyewe nilishayataka yote huko kwa bibi yao shago huko, na hata sikuwa hata niko na habari nao.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa na pesa Ndugu yangu, unapopata pesa saidia familia. Kwa hiyo unanisikia ninapokumalizia, ulipokuwa na pesa, pesa zako zote ulikuwa unatumia kwa anasa na haukusaidia. Kwa hiyo ile laana ya yule mwanamke, huyu mwanamke anaitwa Lucy. Lucy unamjua?
Ruthi ni bibi yangu.
Lucy,
Ndo huyo nilikuwa niko na hiyo.
Lucy ni bibi yako au ni mke wako?
Huyo Ruthi nilikuwa naye hapa TV.
Ni mume, ni mke wako au ni bibi yako?
Sio kule upande wa hivi hakuna bibi, nimesaka bibi yangu, yaani bibi yangu, yaani namaanisha kwa hii maneno ya hapa TV peke yangu.
Ah, Kenya mnaita bibi ni mke ni bibi. Sasa huyu Lucy inahitajika ya kwamba hivi ninavyoongea na wewe uweze kuitafuta familia yako waombe samahani. Na sasa hivi ninavyoongea hapo ulipo hauna visa, hapo ulipo hauna visa, hapo ulipo hauna namna ya kuishi Tanzania, hapo ulipo muda wako haupo tena Tanzania, unatamani kurudi Kenya lakini hujui unarudije.
Ndio. Kweli kabisa, kabisa. Ni kweli.
Na namba mbili, maisha yako hayako Kenya, naona maisha yako yako Tanzania, na kule kwenye machimbo ambako vitu vime sasa hivi nimeona tena umeingia kwa awamu ya pili, umeanza kuchimba na utachimba ndani ya mwaka moja, ndani ya miezi 8 mpaka mwaka moja, vitu vikubwa vitatokea kwako, maana nasikia Mungu ananiambia atakufanyia urejesho. Utarudi kwenye machimbo, usiende Kenya. Kenya utaenda kuiomba familia yako samahani. Utarudi kwenye machimbo Mererani na utaanza kuchimba, utaona jinsi vitu vitakavyotokea kwako. Na Mungu, kuna watu ambao uliwahi kuwapanga mtaji na hata pesa zako walipotea nazo na wanazo kule Mererani. Napona ulikuwa unachimba Mererani, si ndio? Ah?
Ni kweli kabisa. Yaani hiyo maneno iko sawa kabisa, yaani ni kweli kabisa, hamna hata maneno moja unaweza ni kweli kabisa na
Haya, unanisikia? Unasikia Dennis?
Ndio.
Kuna mtu anaitwa James. James alikuwa ni rafiki yako, mlikuwa mnafanya naye biashara. Do you know the person called James? Unamjua mtu anaitwa James?
Namjua James, namjua kabisa, namjua ni mtu yenye namjua haswa.
Kuna pesa mliaidiana kupeana, lakini baadaye hakukupa pesa. Huyu James, Mungu ananiambia ya kwamba nitamprovoke, I will provoke him today and baada la sharti la kwanza uombe mke wako samani, omba familia yako samani. James, nimeona una connection, sawa eh?
Sawa.
Una collateral, una connection na huyu James, na James ataenda kukuinua kwa upya, na utakuwa ni mtu mwenye nguvu kiuchumi, lakini uchumi wako utakuwa na masharti mawili.
Ndio.
Namba moja, utamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu. Namba mbili, utaisaidia familia yako. Wewe roho yako hii ukipata pesa uipendi familia yako, cheki maisha yako sasa yalivyokwenda. Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, ninaingia hata hapo Arusha mlipo, hapo Arusha, hapo Arusha mnaishi najiona kama niko Sanawari, sijui something Sanawari, mnaishi Sanawari?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ni Sanawari hapa mlipokaa, niangalie kwenye TV hivi unavyoniangalie, ninapoingia hivi mlango uko unaniangalia, yaani hivi ninavyoelekeza uso, mlango wa nyumba yenu inaniangalia mimi, na ni nyumba ambazo ziko ndani ya fence ya nyasi iliyo achana chachana, lakini nyumba moja mbili tatu, alafu kuna nyumba moja kubwa.
Ni kweli.
Unanielewa nachoongea?
Nakuelewa, ndio, na ndio.
Hayo mazingira unayajua nayoongea?
Ndio, yaani ndio hivyo hivyo, iko maneno hii iko sawa.
Ninapoingia hapa ninakukuta umekaa hapa, na hapa unapoongea mmekaa juu ya kitanda, lakini namuona mwanamke yuko hapa pembeni, naona na watu wengine wawili ni kama watoto. Uko na nani hapo?
Hapana, sahihi.
Uko na nani?
Sahihi juu hii sahihi niko tu na watoto hapa.
Uko no, uko na mwanamke, mwanamke yuko hapa pembeni, naona watoto moja mbili tatu nne, mko watu wanne.
Ah, sahihi.
Ah?
Ai.
We,
Hapana, yaani ai.
Sijui hata nisema aje.
Wewe haya yote nayokutabiria wewe na mimi tunafahamiana, mimi naitwa The Sniper.
Kuna watoto sahi.
Nauliza tena mara ya mwisho, usiponijibu nitakata simu.
Kwa simu bwana. Simu bwana,
Unasikia?
niko na simu bwana, sio tu bwana.
Huyo ni nani? Halo?
Halo, ananikataa na wakati mimi ni mke wake.
We ni nani?
Ananikataa.
We ni nani unayeongea na simu?
Mimi ni mke wake hapa Tanzania, amenikataa kwa nini?
Kwa hiyo ninavyoongea na yeye hapo, wewe unasikia ninavyoongea?
Mimi mwenyewe nasikia tuna watoto wawili.
Nimesema mko wangapi ndani ya nyumba?
Eh?
Nimesema hapo mko wangapi?
Wanne, watoto wawili na mimi na yeye.
Na kwa nini anakukataa? Kwa nini anakataa? Mimi namuona mwanamke, unaona mtazamaji? Naona mpaka nimeingia mpaka Sanawari. Nimeingia mpaka hii nyumba, naona moja, mbili, tatu. Hizi nyumba tatu zimejitenga, ziko ndani ya fence. Alafu kuna nyumba kubwa.
Anadanganya na bina wao naona sana, lakini yeye anadanganya kwa nini?
Na wewe unaitwa Grace, something Grace.
Ni kweli baba.
Grace, umezaliwa 94.
Eh?
Umezaliwa 94.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Na umezaliwa maeneo ya Mburu. Umezaliwa maeneo ya Mburu.
Sawa sawa kabisa.
Na ni wewe ndio umemhifadhi huyu mwanaume, kwa sababu hata hao watoto sio wa kwake.
Hapo umepata sana baba.
Hao watoto sio wa huyu mwanaume. Hao watoto ni wa wanaume wawili tofauti.
Ndio, lakini naishi naye hapa. Hakuna mahali pa mwelekeo sasa hivi na msitiri tu hapa kwa muda.
Unaishi naye? Unaishi naye, la hao watoto sio wa kwake.
Sio watoto wake.
Na sasa hivi huyu mwanaume juzi juzi hapa mmegombana mpaka amekwambia kwamba yeye anaweza hata akanywa sumu akafa.
Ndio baba.
Halo?
Halo.
Unaona ananificha. Hebu mpe kwanza huyo jamaa simu. Mpe simu.
Haya.
Mpe simu.
Ndio.
Wewe kwa nini na kuambia namuona mwanamke na watoto wawili unanikatalia?
Baba, nisamehe baba. Yaani tu unajua hii maneno baba, juu tu unisamehe tu. Nisamehe tu baba. Nisamehe tu.
Huyo ni nani wako?
Huyu tu ni bibi yangu hapa TZ na yeye sasa ndo na ganga hapa kwake. Maana hii rais yenye tu niko nayo kwa hapa TZ, hii ni rais moja iko ngumu sana upande wangu. Sasa huyu tu ndo mtu yenye sahii ako katika mkono, juu ndo anataka ni vipi venye naweza hapa TZ, na hata hii masuala ya passport sahii yeye ndo nategemea yeye atafute hiyo doo kidogo ili niweze enda pale migration niweze renew. Sasa tu hivyo hii inakuanga ngumu.
Sasa kama amekuhifadhi kwa nini unajificha? Unajua mimi ni nabii, naona. Hata hapa napoongea umevaa hapo boxer, na hii boxer imeandikwa hapa juu nice nice, boxer nyekundu yenye mistari nyeupe imeshuka chini. Naongea uongo kweli?
Ni kweli baba.
Na wewe ni mrefu mweusi.
Yaani unaongea maneno ya kweli.
Unajua naona mimi ndio uwezo unasikia baba?
Nakusikia baba, nakusikia.
Baba, usifanye mchezo.
Nakusikia.
Umekimbia familia yako Kenya, umekuja na Tanzania, una familia imekuhifadhi na bado unaikana.
Baba, nisamehe tu hiyo maneno yenye imekuwaga tofauti, ila tu ile kitu naomba tu unisaidie tu baba, yaani venye tu natamani kurudi upande wake hii, maana kule kuko na vitu mingi tu yenye ambapo naweza nikaenda tu na nikarudi kwa hii life yenye nilikuwa nayo hapo hapo before.
Sasa unanisikia?
Naomba tu baba. Ndio.
Mungu atakufanikisha. Umake sure umerudi Kenya. Umesema unatokea wapi? Narok. Nairobi au Narok?
Ndio baba.
Unatokea Narok au Nairobi?
Sasa hata nikifika hapo kwa Nairobi mambo itakuwaga tu poa.
Sasa wewe utaenda, make sure umeenda, umetafuta namna ya kufanya reconciliation na mke wako na watoto wako. Alafu utamtafuta James. Kabla hujaenda mtafute James, na ninakuombea Ndani ya wiki 2 au 3 kuanzia leo utapata ushuhuda. Mungu akikujalia utanitafuta au utapiga simu hata ukiniona hewani kama leo. James, Mungu atakuunganisha naye na utarudi kwenye utajiri. Tokea hapo pesa zilipoisha, sometimes kichwa chako kinakuwa ni kama kinaruka, maana watu wengi wamekutenga kila, lakini Mungu ananiambia atakukumbatia kuanzia leo. Amen.
Amen baba. Amen. Amen.
Baba namuombea, unaitwa nani? Dennis. Baba namuombea Dennis, naomba umfungulie malango. Kama nabii nimeongea naye, namrudisha. Hebu mpe mke wako simu.
Shika.
No.
Huyo mtoto wako wa kike sometimes anapiga kelele something, anaitwa Joyce. Joyce namuona anapiga kelele sana ikifika majira ya saa 7 kuelekea saa 8.
Ni kweli baba.
Ha? Na ni kwa sababu huyu mtoto umempa jina la mama yako na mamako alishakufa. Ni mama yako anakuja kudai, na kitovu cha huyu mtoto, kitovu cha huyu mtoto, kitovu cha huyu mtoto kilichukuliwa siku mtoto alipozaliwa. Umeelewa vizuri eh?
Nisaidie baba.
Na wewe una matatizo ya tumbo ya mara kwa mara.
Ni kweli baba.
Kuna vitu umepandikizwa ndani ya tumbo lako.
Nisaidie.
Hivi ninavyoongea, ninaamuru hilo pepo litoke ndani yako. Ninaamuru hilo pepo litoke. Naamuru hiyo pepo. Naamuru uanze kutapika kila uovu waliopandikiza juu yako. Ninaamuru uanze kutapika sasa katika jina la Yesu Kristo. Naamuru anza, utaanza kutapika hivyo vitu, vitaondoka. Vitaondoka. Kila pepo mliovamia mwanamke huyu, pigeni kelele haraka sana muondoke. Piga kelele uondoke.
Nasikia
Piga kelele uondoke. Haya, tapika. Tapika yote.
Nasikia kichefuchefu.
Tapika yote in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tapika. Piga kelele. Piga kelele. Ondoka, ondoka. Mwachie, mwachie. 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 Tapika. Tapika. Tapika yote. Tapika. Kila uchawi hauna mamlaka. Nimetuma nguvu na wewe unanitazama. Pokea nguvu ya uponyaji hapo ulipokaa. Kama kuna mapepo yamekuvamia, ianze kutikisika. Nimeachilia moto, moto, moto in the mighty name of Jesus. Na kufungua binti. Na kufungua binti. Na kufungua. Tapika yote. Tapika. Zopariba. Tapika. Zintapakatu. The mighty name of Jesus. Tapika.
Tumbo linauma.
Tumbo linauma. Nenda kachukue maji, alafu chukue chumvi kidogo uweke ndani. Fanya haraka. Maji na chumvi kidogo. Okota chumvi kidogo, dumbukiza ndani ya maji. In the name of Jesus. Ha?
Tayari naweka, nimeweka baba kwenye glasi.
Weka kwenye maji, kunywa mara ya kwanza. Kunywa haraka.
Nakunywa baba.
Kunywa mara ya pili.
Nimekunywa.
Kunywa mara ya tatu. Kunywa mara ya nne. Kunywa mara ya tano.
Haya baba.
Kunywa mara ya sita. Kunywa mara ya saba. The deal is done. Tumbo lako umepokea uponyaji, na usubirie kushuhudia. Usubirie, utashuhudia hapa hapa hewani. Umetapika nini? Hebu angalia vitu hapo ulivyotapika tapika. Ni kama naona umetapika vitu vya ajabu ajabu, vitu kama vimkaa, vitu kama vinyuzi nyuzi. Naviona?
Naona vinyuzi nyuzi na shanga na vitu vyeusi.
Hivyo ndio vinakutesa. Na huyu mume wako, huyu mchepuko, huyu ni mchepuko wako au mume wako?
Mchepuko.
Ah?
Na wewe umeridhika kuwa na mume wa mtu asiyetunza familia yake?
Mume wangu alinikimbia ndo kana naishi na huyu sasa.
Kwa hiyo kama umekimbiwa na wewe umemkamata aliyemkimbia mtu.
Alikuja na shida zake nikawa namsaidia.
Sasa wewe unamsaidia nini mtu amekuja na shida? Amekuja na shida.
Alikuja mara ya kwanza alikuwa naye hela, sasa hivi hamna kitu, sasa kumfukuza siwezi tena.
Haya, nimewabariki katika jina la Yesu.
Amina baba.
Karama Mosaina. Kata simu yako. Okay. Huyu amepiga sana simu namba 44. Wewe punguza TV yako. Wewe namba 44 punguza TV yako mpaka mwisho. Ni namba ngapi? Naomba nikuhudumie 35. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Neema kutoka Arusha.
Habari za Arusha mwanangu.
Salama.
Unaumwa nini mwanangu?
Nimegongwa na toyo Jumapili iliyopita.
Umegongwa na toyo. Toyo ni bodaboda.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa navuka lami.
Wewe ni mwanafunzi?
Hapana.
Unafanya nini?
Nauza kibanda cha nyanya na cherehani.
Unajifunza cherehani. Umevunjika mguu?
Hapana, sijavunjika, ni uso tu.
Na hiyo ni mara ya ngapi umepata ajali?
Hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Lakini kabla hujapata ajali, siku za hivi karibuni uliota unapata ajali?
Ndio.
Na unaotaga pia watu waliokufa? Unaota pia watu waliokufa?
Ndio.
Hasa watu waliokufa kwenye familia?
Ndio, naotaga ambao nawajua.
Mama yuko wapi?
Yuko Mbulu. Mimi niko Karatu.
Yuko Wewe uko Karatu, unafanya kazi gani? Ndio hiyo ya cherehani na manyanya.
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Naishi na mwanaume.
Unaishi na mwanaume. Na hii ajali uliyopata umeumia wapi?
Eh?
Ajali uliyopata umeumia wapi?
Niliumia
Ha?
uso.
Kwa hiyo umewekewa bandage?
Ndio.
Ninatamka uponyaji juu yako.
Amina.
Kabla ya wiki ijayo kuisha, hiyo bandage itakuwa imeisha na itakuwa imeondolewa, na maumivu yako yote nayoondoa. Kila roho iliyokusudiwa ya ajali juu yako leo nimeiondoa.
Ndio.
Ndoto chafu za watu waliokufa, hiyo ni roho ya mauti na ni mahakama ya mauti, nimeifuta. Na kwenye familia za watu hawa hakuna atakayekufa, na familia yako wote wawe salama. Mungu akutendee mema, mume wako akupende, na baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu, amen.
Nina samani mtumishi.
Ndiyo mama.
Mtumishi, mimi nimeishi na mume wangu tuna miaka 6.
Hamna mtoto?
Ndiyo, tangia tulikuwa 2020 tulikuwa naishi naye.
Unaweza ukasafiri kuja Dar na mume wako au kaja mwenyewe?
Tatafuta nauli.
Na njoo nikuombee umpate mtoto, sawa?
Mtoto ninaye, lakini nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nikwambie.
Aha.
Nilikuwa tuna miaka 6 sasa, kwenye hiyo miaka 6 hatunaye vizuri.
Hauishi naye vizuri, haufurahii ndoa?
Ndiyo.
Haya, panga safari uje mwanangu, sawa?
Amina. Alafu kuna nyumba nilikuwa nawajengea wazazi wangu, sasa sijali ilisababishwa na kupitia huko nyumbani au baba nakoishi.
Ah. Hii ajali?
Ndiyo, maana ile nyumba nilikuwa nawajengea kwenye eneo la babangu. Sasa wanasema ile eneo inakula mifupa ya wanawake, kwamba babangu akiishi na mamangu kwenye hiyo eneo mamangu anakufa.
Okay, tutaomba. Naomba unapopanga kuja uje na udongo, sawa eh?
Ndiyo.
Mambo mengine hayo ya familia sana kuhusiana na uchawi sipendagi kuyazungumza sana hapa hewani unless Mungu ameniforce kuzungumza, sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu inakuwa ni division ya familia. Tutaongea, au unaweza ukatuma sadaka ya twende tukamwone nabii, nikupigie simu mwenyewe ili niweze kukuhudumia. Mtazamaji, unaweza ukatumia ukanipigia simu kwenye ukatuma sadaka kwenye 0763191921. Mwanangu wa Karatu, Mungu akubariki. Hebu kata simu yako, endelea kufuatilia The Sniper One. Nakushukuru. Namba 44 mwisho. Naongea na nani kutoka wapi? Halo?
Unaongea na Peter kutoka Babati Manyara.
Habari za Babati Manyara.
Ndio.
Habari za huko?
Huku Mungu anasaidia.
Niambie.
Yuko da.
Mungu anatusaidia da. Wewe
Nilikuwa naomba naomba unitabirie.
Nimeona roho ya mauti ndio nilikuwa naanza, ndio nilikuwa nakwambia wewe una roho ya mauti iko juu yako. Na ni magonjwa ya mara kwa mara. Hata sasa hivi afya yako haiko sawa kwa sababu kuna vitu vya kichawi ambao umerushiwa, na hivi vitu umerushiwa maeneo mawili. Naona engo mbili. Engo la kwanza ni kwenye ndoto, lakini engo ya pili kuna sherehe iliandaliwa karibia miaka 2 na miezi 7 sasa imepita. Na hii sherehe ulienda pale ukala chakula, na ile sherehe ukujua ya kwamba ni sherehe ambayo ilikuwa imenuiziwa watu kama saba hivi, ili wakila vile vyakula maisha yao yaharibike na afya zao zisiwe imara. Tokea hapo ndio afya yako imeanza kudorora na kudorora na kudorora. Unanielewa mtu wa Karatu?
Nimekuelewa.
Nataka uweze kufunga safari. Sometimes unasikia shingo linakaza na sometimes unasikia nyonga inauma sana na kifua. Uongo kweli?
Ni kweli, kifua na mgongo na tumbo.
Nataka uweze kufunga safari kuja Dar es Salaam. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Nije nikukomboe na Mungu akutende kwa mema. Ninakufunika kwa damu ya Yesu na upokee afya sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amin, amin.
Lakini kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na mimi kesho natakiwa niwahi ibadani. Hii ni saa 1:15. Saa 9 kamili natakiwa niwe ofisini na hudumia watu. Saa 1 kamili ibada inaanza, saa 12 kamili nabii atakuwa anamhudumia kila moja. Mimi ni shabiki namba moja wa tima yako. Fuatilia The Sniper One Television. Ni mahali ambapo hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Naanua kila kilicho changu na naondoka kama ifuatavyo. I love you.